Polepole kaolewa, yuko Sweden. Mimi najua, si unaeleweka?
Hii imekaaje?
Kaolewa, yuko Sweden. Tundu Lissu wala halina maswali, si ndio aliyesema wanakinukisha? Swali la kujiuliza, kama watoto wake wanaishi Marekani, mke wake anaishi Ubelgiji, kikiwaka hapa anayeathirika nani?
Ujio wetu leo tuko na mambo kadhaa, lakini kwanza sasa hivi kuelekea Oktoba 29 katika uchaguzi mkuu, na wewe umekuwa ukizungumzia masuala kadhaa yenye maslahi ya nchi. Kuna hili swala la watu kuandamana. Kuna baadhi ya watu wanahamasisha watu waingie kuandamana barabarani. Hili swala kwanza limekaaje?
Sio jambo sahihi, yaani kuandamana na hamasa ambayo watu wamekuwa wakihamasishwa. Mimi kwanza na washauri hasa vijana, na washauri wasiitike wito wa kuandamana, na ninazo sababu nyingi, Nitawataja watu wachache ili kuthibitisha sababu za kuto kuandamana. Lakini kabla sijataja sababu, kwanza unapotakiwa kufanya jambo lolote lazima kwanza utafakari. Kwa nini unafanya? Unafanya kwa maslahi ya nani na nini matokeo yake? Usijaribu kukata tawi ulilo kalia wakati uko angani. Usijaribu kukata tawi ulilokalia wakati uko angani.
Kata tawi angani.
Madhara na hatari utakayoipata wewe ni kubwa zaidi kuliko aliyekutuma ukate. Mimi ninayo mifano hai. Leo wako wanasiasa mtandaoni kama Polepole mfano. Ni moja kati ya watu ambao wanatumika sana kuhamasisha kufanya maandamano, si makorokoro gani na vitu vya mfano hivyo. Lakini Watanzania wengi wanatakiwa wajue, hasa vijana, Polepole anaishi wapi? Hilo swali la kujiuliza. Ni kila mtu anatakiwa ajiulize. So Polepole hayuko Tanzania, anaishi wapi? Anapoishi Polepole analipa nyumba nani? Nani anafanya accommodation ya maisha yake ya kila siku? Hilo ni swali la kujiuliza sana. Polepole kaolewa, yuko Sweden. Mimi najua, si unaeleweka?
Hii imekaaje?
Kaolewa, yuko Sweden, ana mwanamke kamuoa.
So, moja kati ya maswali ambayo watu wengi wanajiuliza sana, Polepole iko wapi?
Polepole yuko Sweden.
Sababu hata video zake zile
Yuko Sweden kaolewa, wala usitafute maneno kutafuna. Yuko mwanamke wa kizungu yuko naye Sweden. Hakuna asiyejua. Watu wote ambao wanajua mazingira mazito na mapana ya nchi yetu wanajua Polepole yuko wapi. Sasa swali linakuja, nyumba Sweden, ukilipa kwa rahisi sana kwa mwezi haitapungua $1,000 kwa mwezi. Kwa hiyo matumizi yako yanaweza kufika mpaka $2,000, $1,500 kwa mwezi. Nani anagharamia yote hayo? Mpaka yeye anahamasisha tuandamane. Wewe Mtanzania unaishi Bukoba leo, wewe Mtanzania unaishi Kigoma, Zanzibar na maeneo mengine, umekinukisha, alafu imefika mahala Tanzania hapakaliki. Huna pasipoti ya kukimbilia nje ya nchi, moja hiyo. Huna nauli hata ya kutoka mkoa kwenda mkoa, mbili hiyo. Huna nchi utakayokwenda kuishi kama mkimbizi, tatu hiyo. Unadhani umemkomoa nani kukiwakisha? Vijana wasitumike na watu wenye maslahi yao binafsi. Ni bora kula mchunga na mchicha kwa amani kuliko kula nyama nyuma ya mtutu wa bunduki. Yuko mwingine, yuko Marekani, dada mmoja hivi anaitwa Mange Kimambi.
Bila shaka ni Mange.
Ana zaidi ya miaka 10 hayuko Tanzania, anaishi huko, maisha yake yanaendeshwa huko. Hawa vijana na wahamasishaji waliopo nje na wale wachache wanasiasa wenye uroho na urafi wa madaraka waliopo katika nchi yetu, wana push back. Nyuma yao kuna watu wana ajenda na malengo juu ya nchi yetu. Na mimi nataka niwaambie vijana katika nchi hizi za kusini mwa jangwa la Sahara, lakini pia katika nchi zetu hizi za Afrika Mashariki, hata na kati, nchi pekee imebaki salama na ni kisiwa cha kukimbiliwa na mataifa mengine imebakia Tanzania. Tanzania ndio nchi pekee mabeberu na mabepari wameshindwa, hawajafanikiwa mpaka leo kuwa under control na kuiendesha kwa vibaraka wao waliowapanga. Sasa wanachotaka kufanya vibaraka na wale mabeberu na mabwana zao, wanachotaka kukifanya wao wanatazama maslahi yao binafsi kabla ya kutazama maslahi ya jamii. Upo mfano hai. Yupo kiongozi mmoja wa siasa leo yuko ndani, watoto wake wanaishi Marekani, watoto wake wanaishi, najua mji, mtaa, mpaka eneo analoishi, mimi najua.
Ni nani?
Tundu Lissu wala halina maswali, si ndio aliyesema wanakinukisha? Swali la kujiuliza, kama watoto wake wanaishi Marekani, mke wake anaishi Ubelgiji, kikiwaka hapa anayeathirika nani? Kwa sababu yeye hana mtoto hapa, hana mke hapa. Kikiwashwa hapa anambeba mamake kama yuko hai, anambeba ndugu yake kama yuko hai, wanapopakwenda. Wewe unayekiwasha leo hapa, swali linakuja, unakimbilia wapi? Hata mtaji, hata nauli ya kwenda Msata una. Kwa hiyo tarehe 29 ukimuona mtu anahamasisha au amehamasika juu ya maandamano ya tarehe 29, yaani huyu ni zaidi ya mjinga, ni mpumbavu. Si naeleweka? Huyu ni zaidi ya mjinga, ni mpumbavu.